Yes, mpenzi mtazamaji, nipo zangu kijiweni hapa, nipo na Malaika wa Simba, niko na wadau wengine wa soka kabisa. Ya tupo tumepoa zetu. Nataka nikupe stori moja na funzo moja katika maisha kwamba kila siku unayoishi ishi kama siku hiyo ndo ya mwisho kwako hapa duniani. Kila unalolifanya fanya liweze kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwani hauwezi jua siku yako ni leo ama ni kesho. Mfano rahisi tu, katika dunia ya soka tumepata tukio la kifo cha mchezaji nyota wa Liverpool, Diogo Jota ambaye amefariki wiki hii hapa. Alikuwa ni mchezaji ambaye kipenzi cha wengi na kifo chake hakikutarajiwa kabisa. Alikuwa akisafiri zake kutoka nchini kwao Ureno akielekea nchini Uhispania ambako alikuwa anaenda kupanda meli kwa ajili ya kwenda nchini Uingereza kwa timu yake ya Liverpool. Kwa nini alikuwa anaenda kupanda meli badala ya ndege kama ambavyo wachezaji wengi hufanya? Ni kwa sababu daktari wake alimshauri kwamba asipande ndege kutokana alikuwa amefanyiwa upasuaji wa mfumo wake wa kupumua kwenye mapafu. Kwa hiyo akaambiwa ukipanda ndege itakuwa hali yako inaweza ikabadilika angani ikawa mbaya. Kwa hiyo akaamua kwenda kupanda meli nchini Uhispania katika bandari ya Santander, lakini alipokuwa njiani gari yake akiwa pamoja na mdogo wake, gari ilipasuka tairi wakati kijaribu kuovertake na gari ikaweza kuanguka upande wa pili wa barabara na gari ikalipuka kwa moto, na yeye pamoja na mdogo wake waliweza kufariki kwa ajali hiyo ya moto. Lakini kitu muhimu sana cha kumkumbuka Diogo Jota ni kwamba mwaka 2022 mchezo baina ya Manchester City na Liverpool, mchezo ulifanyika katika mwezi wa 10, na kama unakumbuka vizuri mwaka 2022 ndo kombe la dunia lilifanyika kule nchini Qatar. Sasa kipindi hicho wachezaji wengi walikuwa wanaepuka majeraha ili wasiweze kukosa michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar. Na katika moja ya mahojiano Diogo Jota aliwahi kusema kwamba ndoto yake kubwa ni kucheza kombe la dunia nchini Qatar. Basi mechi ilikuwepo hapo baina ya Liverpool na Manchester City. Liverpool wameanza ligi vibaya, hawapo katika kiwango chao bora kabisa, lakini Manchester City walikuwa katika kiwango chao bora. Lakini siku hiyo wachezaji wengi wa Liverpool walikuwa na shaka na mchezo huo kutokana na ubora wa Manchester City, lakini Diogo Jota katika mchezo huo aliibuka na performance kubwa sana, alijitolea 100% katika mchezo ambao Liverpool alipata ushindi. Lakini Diogo Jota katika huo mchezo aliumia na aliweza kukaa nje miezi mitatu na akakosa kombe la dunia ambalo lilifanyika mwaka 2022 Qatar. Kumbuka ilikuwa ni ndoto yake kubwa kucheza michuano hiyo, akakaa nje miezi mitatu akakosa michuano hiyo. Kwa hiyo michuano ya kombe la dunia 2026 ingekuwa ni michuano yake ya kwanza ya kombe la dunia katika maisha yake, lakini kazi ya Mola haina makosa. Diogo Jota ametangulia mbele za haki na kama sisi wadau tunamwombea Mungu ampe kauli thabiti na mpumzishe kwa amani. Lakini sasa hivi msiba wake umeshafanyika nchini Ureno pale. Tumeshuhudia mastaa kadhaa wa timu yake ya taifa, wachezaji wa zamani, wachezaji wa sasa, wachezaji kutoka timu mbalimbali wamehudhuria katika msiba. Lakini gumzo lilikuwa ni kwa nyota Cristiano Ronaldo ambaye hakuhudhuria msiba ule, lakini wengi wanajiuliza maswali mengi, lakini yeye anasubiriwa kutoa tamko. Kambi yake anasema kwamba Ronaldo alikuwa anaogopa kuondoa ile attention ya msibani, kuiondoa katika msiba na kuileta kwake. Kama unavyojua Ronaldo ndiye mchezaji star zaidi na anayefuatiliwa zaidi duniani. E bana, mimi ni Jerry Fumbi, story yangu ni fupi sana kwa leo hii. Hii ni MaleB TV. Pale YouTube fanya kusubscribe, kulike na kucomment. Pale Instagram fanya kutufollow, TikTok pia fanya kutufollow, fanya kucomment, na Facebook pia fanya kutufuata na kulike na kucomment picha zetu. E bana Malaika, e bana, sasa hivi uko huru sasa hivi eh?
Yes, niko huru. Yeah.
Tatizo ile limeisha kabisa.
Tatizo limeisha, lakini tunafahamu kidonda kuingia ni rahisi, lakini kutoka ni ngumu sana. Kwa hiyo tatizo limekwisha, lakini limekwisha katika utaratibu wa kisheria na kikanuni na haki ya Mtanzania.
Sawa sawa.
Lakini kwamba tunaamini kwamba kupitia taratibu zote hizo tatizo litakwisha vizuri.
Shukrani, shikilia hapo hapo. Bana, tuonane tena wakati ujao.